Ndugu zangu, nimewaiteni hapa ili kutoa maoni yangu kuhusu jambo naloliona linasemwa tena kwa sauti kubwa, kwa nguvu sana, kwamba MREMA anazeeka vibaya, MREMA ni kibaraka wa CCM. Kwa hiyo kama anataka azeeke, labda ingekuwa wakati wake mwafaka, atunze wajukuu, atunze, aangalie watoto wake, siasa ni waachie wao. Na jambo la kwanza ambalo nimelisikia wakisema jana ni kwamba kwa nini namtetea rais? Kwa nini namsemea rais? Na hasa niliposema nimekagua reli ya kati standard gauge kuanzia kilomita 0 karibu kilomita 100, nikaona kazi inayofanyika ni kazi nzuri, ni kazi kubwa. Rais ni wa kupongezwa, rais ni wa kuungwa mkono kwa kweli kwa mambo anayoyafanya. Na sasa mkizingatia leo tena ameleta ndege mpya ya kisasa ya kwanza aina yake katika bara la Afrika. Sasa mtu kama huyu inaonekana ukimuunga mkono, wako watu wamejipanga kukemea, kutukemea na sisi, kututisha, kuonekana kwamba pengine tunahongwa, tunapewa fedha, ni vibaraka. Kwa nini hatunyamazi? Na mimi nasema siwezi kunyamaza. So, hii nchi ni yangu, huyu rais ni wetu. Kazi anayofanya ni ile ambayo tulikuwa tunadai siku zote sisi wapinzani, ya kuleta maendeleo ya nchi hii. Kwa hiyo ni kweli tulikutana hapa Dodoma, lakini yanayosemwa ni ya kutuchafua ili tuogope kuisaidia nchi, kuitetea nchi. Kwa mfano propaganda wanazoeneza kwamba tumehongwa, tumepewa shilingi milioni 1. Mimi Augustino Lyatonga Mrema ambaye nimekuwa na utumishi uliotukuka wa nchi yetu, kuhongwa shilingi milioni 100, niache familia yangu Dar es Salaam nije Dodoma, ni kitu gani? Hiyo ni dharau, hiyo ni kashfa. Kwa hiyo ninachotaka kusema Watanzania wajue, ni kweli tulikutana vyama visivyokuwa na wabunge, na tulikutana kwa sababu yako mambo na sisi tunatakiwa tufanye yanayotukera, na moja ambalo tunawafikiri hii sheria mpya, haya mabadiliko yanayotaka kufanyika, sio kwamba kila kitu tunaunga mkono, lakini kuna vitu vizuri ambavyo lazima tuviunge mkono kwa manufaa yetu na manufaa ya taifa letu. Kwa mfano, ukiangalia sisi vyama tusivyokuwa na wabunge bungeni, hatufanyi mikutano ya hadhara, lakini hivi vyama ambavyo vinaambiwa ni vikubwa havitutetei, havitusemei. Sasa sisi tutajengaje vyama vyetu? Kwa nini tukikutana tukilisema hilo tunakemewa, tunaonekana tumewaudhi wakubwa? Mbona hawasemi? Na hili nalo tumelisema, serikali iangalie kwamba haiwezekani wenye vyama vyenye wabunge, madiwani wawe na haki ya kufanya mikutano ya hadhara, lakini sisi ambao hatuna madiwani, hatuna wabunge, tusiwe na haki hiyo. Sisi vyama vyetu tutavijengaje? Sasa ungetegemea hivi vyama ambavyo tayari vina wabunge na madiwani ambavyo vimepewa fursa hiyo ya kufanya mikutano ya hadhara, wangesema na hivyo vyama vidogo hivi wanavyovizogoma, wanavyovizodoa vilivyokutana Dodoma, kwamba na haki hiyo tuipate. Kwa nini wao wanakasirika? Ni demokrasia gani wanaoitaka ambao wanaona ni halali kwao, sisi kwetu ni haramu? La pili ni kuhusu kudhaniwa kwamba tunapewa hela kwa shilingi milioni 1 ni kitu gani? Kwa nini tunaonekana tukikutana sisi tusiokuwa na ruzuku, tusiokuwa na hela, tunaonekana tumehongwa, tumenunuliwa au Na chama tawala. Kumbe ungetegemea hawa wasingekuwa wa kwanza kutunyoshea kidole, kwanza wangeungana na Watanzania wema kwamba ruzuku itolewe kwa vyama vyote, hata hao wanaoambiwa kwamba hawana wabunge, hawana madiwani, mradi kuna chama, kwa sababu kuna shughuli za kufanya za kusaidia taifa hili, za kusaidia nchi hii. Kwa nini wao sasa wanalivalia njuga tuonekane sisi ni wahalifu? Na ningeiomba serikali ya CCM mliangalie jambo hili, kwa sababu msipotutunza, msipotusaidia, msipoweka ruzuku, msipo kwa ajili ya vyama visivyokuwa na wabunge, matokeo yake hata tunaotaka kufanya kazi njema, kazi takatifu ya kuunga mkono ambayo sio kosa, sasa tunazodolewa, tunaonekana kama sisi ni vibaraka, sisi ni mamluki. Kwa nini inakuwa hivyo? Mfano mzuri, kuitembelea Standard Gauge, mtu anakuuliza kwamba ulikwenda kwa nani, alikutuma, ulipewa hela na nani? Hivi mimi mwenyekiti wa Tanzania Labour Party, nyie wakati mnamzodoa rais, mnamzogoma, mnamnyanyasa, mnasema Standard Gauge si lolote si chochote. Nikienda kukagua mimi kama Mtanzania, kama mzalendo, na kukisemea kwa uzuri kile nilichokiona, kama kuna kitu kibaya nitakikosoa, nitakisema pia. Lakini kwa nini ninakemewa? Kwa nini naonekana ni kibaraka? Kwa nini mimi naonekana ni naunga mkono CCM? Mimi naunga miradi inayofanywa na serikali iliyoko madarakani ambayo ni serikali ya CCM. Ubaya ni nini? Kwa hiyo ninachotaka kuwaambia Watanzania ni kwamba maneno yanayosemwa kuhusu kikao kilichokutana Dodoma na kuonekana sisi ni mamluki, tumehongwa, ni kusudi na kutusema, ni kutuzuia sisi tusiyaseme tunayoyajua wao wanafanya. Wao hiyo kazi wanaofanya pale wanafanya kwa manufaa ya nani? Kwa nini wao wanafikiri kwamba wanafanya kwa manufaa ya taifa, lakini sisi tunafanya kazi kwa manufaa ya sijui, na tukifanya kazi kwa manufaa ya rais, ubaya wake ni nini? Kwa sababu huyu rais tulimpenda wenyewe, tulimchagua, na kuna mambo mengi tulikuwa tunalalamikia haendi vizuri katika nchi hii. Sasa tumempata rais, kazi hiyo anaifanya. Kwa nini tunakemewa? Kwa nini tunanyoshewa kidole tukimuunga mkono rais? Kwa nini kutaka kuambia Watanzania hii tabia ya kumtaka kumtenga rais, ya kutaka tusimuunge rais mkono, au pakitokea jambo linafikiriwa kwa ubaya tu. Kwa mfano, tunaonekana kwamba hata msajili anatutumia. Si hatutumiwi na msajili. Hiyo sheria imesema kwamba msajili apewe madaraka ya kuweza kufuta chama, na mimi naunga mkono kwamba kuna mambo ambayo mengine nitayasema wakati tutafanya baraza letu, kwamba vyama ambavyo vinaelekea kutishia amani ya nchi, hata kuzuia haki zitendeke, ni lazima msajili apewe mamlaka, madaraka ya kuvichukulia hatua. Nichukulie mwaka 2015, mimi nilikuwa nagombea ubunge wa jimbo la Vunjo, lakini chama kimoja nilichokuwa nagombea nacho kilichofanya, mimi nasema ni uhalifu. Hatuwezi kungojea kwamba watu wafanye uhalifu alafu baadaye mpaka mshindwe au mshinde ndio muende mahakamani. Mimi tulikuwa na wagombea watatu wa CCM, wa TLP ambaye nilikuwa mimi na wa NCCR Mageuzi. Mtu mmoja wakaenda wakatengeneza zile picha wakaweka vyema kwenye mgombea mmoja kuonyesha, wakasomesha watu huko vijijini, wakasomesha watu kwenye mashule, wakasomesha watu makanisani, wakasambaza zile picha kuonyesha kuna mgombea mmoja tayari amekwisha shinda, anaungwa mkono labda na tume ya uchaguzi.
Au na mkurugenzi. Ule ulikuwa ni uhalifu mkubwa. Sasa msajili angekuwa na madaraka, mtu wa namna hiyo anayechafua amani ya nchi, msajili angekuwa na uwezo wa kuondosha jina lake, asigombee, sio angojee agombee ashinde, alafu aseme ameshinda kwa kishindo, alafu watu wasiokuwa na hatia tuanze kuhangaishana mahakamani. Kwa hiyo bado nasema msajili lazima apewe nafasi, apewe madaraka. Mtu akifanya kosa ambalo linahatarisha usalama au linavuruga uchaguzi, aweze kumtoa mapema. Na mimi sioni kama hizo ni njama za serikali. Sisi hatuwezi kukubali nchi hii isambaratike, haki isitendeke kwa sababu ya watu fulani wenye kwa ajili ya maslahi yao. Kwa hiyo nachotaka kuambia Watanzania, sisi tumuunge mkono rais wetu kwa yale mazuri anayoyafanya. Akikosea kama binadamu tumwambie, lakini kula njama, kuhamasishana nchi nzima, tumchukie rais, tusimuunge mkono kwa ajili ya watu wenye uchu wanaotaka madaraka. Hata kama mtu anataka huo urais, basi huyo mtu afate utaratibu. Wananchi wa huyo akimaliza muda wake, wananchi wakichokana na yeye, huyo mtu akigombea si atapewa. Lakini kuanza kumhujumu rais, kuanza kuhujumu nchi, kusababisha amani na usalama wa nchi uharibike, mimi siwezi kukubali. Hata mkiniambia mimi ni kikaragosi, karagosi wa kitu gani? Kibaraka wa nini? Mimi na uzee wangu hapa nilipofika, jambo nione linaharibika ninyamaze, namuogopa nani? Na nanyamaza kwa manufaa ya nani? Yangu ndio hayo.